Mengi tumeyasikia, mengi tumeyaona kupitia macho yetu kufuatia uporomokaji wa ghorofa la wafanyabiashara pale Kariakoo na kusababisha vilio kutanda katika kila kona la jiji la Dar es Salaam kwa kupoteza ndugu, jamaa na marafiki waliofikiwa na kifusi hicho. Leo ni siku ya tatu tangu taratibu za uokoaji zianze pale Kariakoo zikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Albert Chalamila, lakini ziko taratibu nyingi ambazo zinafanyika. Tumeona jeshi la polisi na makundi mbalimbali ya uokozi yakiwa wamefika pale kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu jamaa na marafiki ambao wamefukiwa na kifusi. Ikiwa ni siku ya tatu, leo ndo siku rasmi ambayo imeteuliwa sasa kwa ajili ya kuaga ile miili ambayo imeshapatikana na majeruhi wakiwa bado wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni hospitali ya Amana na hospitali ya Muhimbili. Tumeona mchango mkubwa wa wasanii mbalimbali kama Abigail Chams, lakini Ruby, lakini pia tumeona watu maarufu katika nyanja za biashara kama vile Nifa wakiendelea kukusanya michango kwa ajili ya kusaidia watu waliopo pale, lakini pia kwa ajili ya kwenda kutoa salamu za pole kwa wafiwa. Hayo na mengi utayajua kupitia CFM Tanzania. Endelea kukaa nasi kwa ajili ya ripoti zote hasa za Mnazi Mmoja ambapo miili 13 inaagwa kuanzia saa 8 mchana mpaka jioni. Ungana nasi kwa ajili ya taarifa zote.